Tunalosimamia Chadema ni maendeleo ya watu wetu. Mambo yote hayo mwisho wa siku yakaongeza mkate na mchele na chakula mezani kwa familia zetu, tukaongeza ubora wa maisha yetu, tukaboresha elimu za vijana na watoto wetu, tukatengeneza ajira za uhakika kwenye nchi yetu. Hayo ndio mambo manne ambayo yanaifanya Chadema ikawepo. Wala Chadema haijawepo ili Mbowe awe mwenyekiti au Lissu awe makamu. Chadema imekuwepo kwa ajenda maalum. Tunawaomba wana Kagera muone wajibu huo na tusaidiane kwenye kazi hiyo. Mimi Bukoba nilisoma, nimesoma Kagera wakati wa vita ya Idi Amin. Wengine hapo wengi hamjazaliwa. Mimi nimesoma Ihungo hapo. Kwa mitaa ya Kashai ya Uhangembe wapi huku ni mwenyeji sana. Buyekera huko mimi ni mwenyeji sana. Hiyo stendi tangu nasoma Ihungo, Bwana Meya, hiyo stendi tangu nasoma Ihungo, hiyo stendi ilikuwa hivyo hivyo mpaka leo. Ilikuwa Ihungo mwaka 1979 na 80 wakati wa vita ya Kagera. Hesabu hiyo ni miaka mingapi? Kagera nayorudi naikuta Kagera ile ile. Asanteni wana Kagera, mlinijengea msingi wa elimu yangu. Na watu wa Kagera ni watu wema sana, wakora ni watu wema sana. Lakini ndugu zangu wa Kagera, huu ulikuwa mkoa wenye heshima sana, mkoa uliotoa wasomi wa kwanza baada ya uhuru na kabla ya uhuru, mkoa uliotoa maprofesa wengi kuliko mikoa mingine yote huko nyuma. Kagera ya zamani leo ni majanga. Kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu ya Tanzania, mkoa wa Kagera ndio mkoa wa mwisho kwa wastani wa kipato cha mwananchi wa kawaida. Mkoa wa mwisho.
Nataka maendeleo.
Mkoa wa Kagera kijiografia na kiekolojia ni mkoa wenye baraka sana. Una ardhi kubwa, mna maji mengi, sio ya ziwa tu. Sasa huyu mtani wenu Heche ana nia mbaya ya kunipotezea muda. Mpuuzeni huyo mtani wenu huyo. Ndugu zangu wa Kagera, hayo maneno mengine mengine sijayasema Mbowe. Ninachagua sana maneno huwa nayozungumza kwenye umma. Kwa hiyo tafadhali msinichomekee. Kwa hiyo nasema mkoa huu wa Kagera ni mkoa ambao una rutuba, una ardhi, una vyanzo vingi vya maji, una neema ya ajabu. Leo unaambiwa ni mkoa wa mwisho kwa umasikini nchini. Mkoa wa Kagera ni mkoa wa mpakani. Mipaka ya nchi ni uchumi, mipaka ya nchi ni biashara. Ninyi Kagera, mipaka ya nchi imekuwa ni adhabu. Mnafikiri makosa yote na laana zote hizi mnaletewa na nani zaidi ya Chama cha Mapinduzi? Kagera inapakana na Uganda, Rwanda na kidogo Burundi, lakini mipaka hii haijawa neema, imekuwa laana kwa watu wa Kagera. Mnalazimishwa kuuza kahawa kwa bei ya hovyo, kahawa ambayo wenzenu Uganda Kahawa imekufa. Na ndugu zangu wa Kagera, asiwadanganye mtu kwamba kahawa duniani haitakiwi. Kahawa ndio commodity, ndio bidhaa inayoongoza duniani kote. Commodity, coffee as a commodity is a leading product in the world. Biashara ya kahawa ni biashara ya kufa mtu, ni kubwa. Ninyi biashara ya kahawa imekuwa laana. Tangu ugonjwa wa migomba, uchumi wa Kagera, wakati mimi nasoma Ihungo, ulikuwa unasimama kwenye kahawa Robusta. Jambo la pili kwa uchumi wenu ilikuwa ni migomba, matoke. Mnyauko umekuja hapa, umeshambulia mnyauko. Uchumi wa ndizi wa Kagera umekufa. Uganda na walipigwa na mnyauko, wenzetu wakafanya utafiti, wamepambana na mnyauko, wamemaliza shida ya mnyauko. Tanzania bado tunakufa na mnyauko zaidi ya miaka 20. Uchumi wa Kagera ukayumba, mkakimbilia kwenye vanila, nayo imekuwa balaa lingine tena. Kagera mna ziwa ambalo sasa na bandari zake zimekwenda, mnabaki na nani? Ninyi kuwa sehemu ya mpaka na Uganda kwenu ingestahili kuwa fursa. Mimi natoka Kilimanjaro, tumepakana na Kenya. Heche natoka Tarime, Tarime amepakana na Kenya, Sirari pale. Kilimanjaro tunapakana nao Tarakea, Rombo na Holili. Wenzenu kule mipaka hii ni neema ya biashara. Kwenu mpaka wenu haujawa neema ya biashara. Hii adhabu mnapewa na Chama cha Mapinduzi, lakini bado mnachagua majamaa haya. Mkoa huu ulimtoa waziri mmoja, alikuwa waziri wa biashara na viwanda, akawadanganya Watanzania wote wakati wa Magufuli kwamba nchi ya viwanda, nchi ya viwanda, mshikamile mwenzenu huku. Namjua anasema hata cherehani tatu ni kiwanda. Mkoa mzima wa Kagera ambao leo una wakazi 2,989,299, kuna viwanda viwili tu ambavyo vinakufa nusu. Kiwanda cha Tanika ambacho kimejengwa wakati wa mkoloni Tanika, na kiwanda cha sukari cha Kagera Sugar. Huyu waziri alitoka mkoa huu akiwadanganya Watanzania kuhusu uchumi wa viwanda, uchumi ambao haukuwepo, yalikuwa magumashi, bado ni mbunge. Huu mkoa wenye watu milioni 3, viwanda viwili vimekuwepo zaidi ya miaka 40. Huu mkoa utabadilishwa na nini? Tukiendelea kukumbatia Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wa Kagera, tukiendelea kufunga ndoa na hawa watu ambao kila dalili imeshaonyesha kushindwa kwao, mkoa huu utaendelea kurudi nyuma na athari zake ni kubwa. Nawaomba sana, bahati mbaya muda haunitoshi, lakini nawaomba sana, tumekuja kupiga ngoma kwenye kanda ya Ziwa. Tutabanana huku mpaka tueleweke. Siasa ya Tanzania leo ni mbio za farasi wawili, farasi mpenda haki Chadema na farasi mpenda dhuluma CCM. Uchague, unafungamana na haki ama unafungamana na dhuluma, mkauze bandari zetu. Nataka wana CCM.